Jana tulikumbushana nini maana ya hili, na tuliona kwamba kanisa sasa limekuwa ni kanisa ambalo ingawa huduma zinaendelea, ni kanisa ambalo linafanya kazi ndani ya majengo, tofauti na agizo la utume mkuu, wengine wakiliita agizo kuu, The Great Commission, utume mkuu au agizo kuu, The Great Commission, nalosema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huu ndio wito mkuu wa kanisa, kwenda ulimwenguni kote kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Na kazi hii ni ya kudumu na endelevu. Hii ni moja ya maeneo ambayo kama kanisa wakati mwingine tumekosea na kushindwa kutambua. Kazi hii ni ya kudumu na endelevu. Kwa nini? Tukumbuke ya kwamba mwanadamu asipokuwa na kiongozi, asipokumbushwa kumbushwa, ni mrahisi kusahau na kuyarejelea ya nyuma. Wakati Musa akiwa amepanda mlimani, aliposhuka baada ya siku 40, wana wa Israeli walitengeneza hoja ya kwamba huyo Musa amekwenda na hatujui yaliyompata. Huyo Musa amekwenda na hatujui yaliyompata. Na kwa sababu hatuna anayetuongoza sasa kwenye ibada, kumbuka mwanadamu asili yake ni kuabudu. Kwa hiyo kwa kuwa Musa amekwenda amekaa kule kwa siku 40, wakati amekwenda kupokea zile mbao mbili za amri, wana wa Israeli nyuma wakajenga hoja kwamba huyu jamaa ameondoka na hatujui yaliyompata, na kwamba lazima tuendelee kuabudu. Na kwa hiyo wakafanya maamuzi, tutengeneze ndama na kumwabudu. Musa anashuka ameshika mbao mbili, watu huku wameshabadilisha mioyo yao ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hii pia Mungu aliamuru kila Sabato watu wakusanyike, akawawekea mpaka sheria za kibinadamu, sheria za kibinadamu, nasema za kibinadamu, kwamba mtu asitembee mbali ya mtupo wa jiwe. Mtupo wa jiwe kwa mujibu wa makadirio ni kama hatua 70 au mita 70. Kwa hiyo kutoka mahala ambapo kuhani Musa au Harun wapo wakisoma tena na kuwakumbusha wana wa Israeli zile amri na hukumu za Mungu, watu hawakutakiwa wawe mbali kwa umbali wa mita 70. Tafsiri yake ni kwamba walitakiwa wawe hapo karibu ili waweze kusikiliza. Kama Mungu angekuwa amempa Musa Torati leo, nina hakika asingempa zile amri ya kwamba watu wasiende umbali wa mita 70. Badala yake labda alisema fungeni spika. Pengine angesema kila mtu nyumbani mwake angalie, ahakikishe kwamba kingamuzi chake amelipia ili mfuatilie kwenye television zenu. Labda Mungu angesema hivyo. Lakini kwa sababu teknolojia na mazingira ya wakati ule hayakuwa yanaweza kuhifadhi, hayakuwa yanaweza kumfikia mtu aliye mbali, tele. Ndio, tele ni neno la Kiyunani lenye maana mbali. Lakini baada ya teknolojia ya kuja mawasiliano ya mbali, telecommunication, sasa hivi kuna uwezekano bado mtu akaendelea kufanya ibada, mtu akaendelea kufuatilia liturgia. Mahali hapa tulipo na makanisa mengine ninajua yana gorofa, na katika hali kama hiyo si rahisi sana kama mwalimu au mchungaji, zamani zile tungesema kuhani, anafundisha kwa kuonyesha vitendo, wale walio kwenye jengo hilo hilo la ibada, kwenye ibada hiyo hiyo wasingeweza kumwona, lakini siku hizi tunafunga na screen. Kwa hiyo kuna baadhi ya maelekezo ambayo Mungu aliyatoa kuhakikisha tu wana wa Israeli wana tune, wanaelekeza akili zao na fahamu zao kumfuatilia Musa, kumsikiliza Musa na kukumbushwa. Ninasema haya nikimaanisha au nikitaka kukumbusha kwamba kuhubiri mahali siku moja hakutoshi kuwafanya watu waendelee kumwabudu Mungu. Kuhubiri mahala kwenye mkutano mkubwa wa Injili wakaokoka watu kadhaa, kwa sababu huwa tunakwenda kwenye mikutano hiyo, unakwenda Mtwara wataokoka watu 500, watu 1000. Lakini kumbuka, baada tu ya wewe kuondoka, watu wale wanakabiliwa na changamoto nyingi sana. Watu wale wanakuwa wanaathiriwa zaidi na mazingira yao ya kawaida kuliko neno lako ulilowahubiria. Na ni kwa sababu hii katika Agano la Kale walikuwa wanakumbushwa kila Sabato. Ni kwa sababu hii katika Agano la Kale Mungu aliweka usimamizi wa kuhakikisha kuwa makuhani wanawafundisha watu. Lakini katika Agano Jipya tunaona kwamba kila baada ya kanisa jipya kuanzishwa, kwa maana ya kwamba kila mahala ambapo mitume walikwenda wakahubiri na watu wakamgeukia Mungu, waliweka kambi. Paulo anasema sehemu nyingine, anasema kwa miaka mitatu mchana na usiku hatukuacha kukusanyika na kufundishana. Kwa miaka mitatu mchana na usiku hatukuacha kukusanyika na kufundishana. Hii ina maana mfumo wa kanisa katika karne ya kwanza ulikuwa ni baada ya kuanzisha kanisa kuendelea kwa muda mrefu na mafundisho, na kisha kuacha. Baada ya miaka mitatu ndipo ambapo lile kanisa au wale waongofu wapya wangeachwa, lakini wangeachwa pia wakiwa na mwongozo. Paulo anapomwandikia Timotheo anasema, nalikuacha Krete ili uyatengeneze mambo yaliyosalia na kuweka wazee kwenye kila mji. Na alikuacha Krete. Hii ni baada ya kukaa muda wa kutosha na kuwafundisha wale watu. Bado hakuona kama inatosha. Alimwacha Timotheo, eneo linaitwa Krete, ili aweke tena na viongozi ambao wangeendelea kuhakikisha kwamba kanisa linaendelea kudumu katika hali ya kujifunza na kukua. Je, kanisa la leo tunapokwenda kwenye misheni, umisheni wetu, misheni sehemu mbalimbali, mkutano au wa injili siku 7, tutaondoka. Je, inatosha? Kama Paulo alifundisha kwa muda wa mwaka mzima au miaka miwili au mitatu baada ya kuhubiriwa watu, tunadhani muda huu unatosha? Lakini niulize swali la pili. Je, ni nani tunamwacha Krete ili aendelee kutengeneza mambo yaliyosalia?
Na tena aendelee kuwaweka wazee kwenye kila mji. Ni kwa sababu kama hizi tunaendelea kujifunza au kukumbushana kwa habari ya kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa, kwamba haitoshi waumini kuja Jumapili kwa Jumapili, haitoshi. Nyakati za leo, hata hiyo Jumapili ninapotoka kanisani, unaweza ukakuta kuanzia saa 8 nina ratiba za vikao vya harusi kule Msimbazi Mission, nina ratiba za vikao vya familia na ndugu sehemu nyingine. Sina hakika sana ni watu wangapi ambao huwa wanaendelea kutafakari waliosikia na kujifunza kwenye ibada siku ya Jumapili kwa kutwa nzima, walau kwa kutwa nzima, ni wangapi? Ni wangapi ambao tunaendelea kutafakari habari za maneno ya Mungu katika siku za katikati ya wiki? Ni wangapi? Ni wazi basi athari ambayo huendelea kwa kushindwa kupanua wigo wa kuta za huduma ni mkubwa zaidi. Kama wana wa Israeli kwa siku 40 tu, watu walioshuhudia miujiza, nguvu za Mungu, watu walioshuhudia mapigo 10 kule Israeli, kule Misri, mapigo 10 ambayo Mungu alimpiga Farao. Siku wanaondoka, pigo la 10, kila mzaliwa wa kwanza katika Israeli alikuwa amekufa, wa wanyama na ng'ombe. Wanakuja katika bahari ya Shamu, wanashuhudia kwa macho yao bahari ikigawanyika. Wanapita katikati ya bahari ya Shamu, wanashuhudia kwa macho yao adui akiwafuata. Wanampigia kelele Musa, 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 kwa nini umeamua kuja kutuua? Je, Misri hakuna makaburi? Mungu anaamua kujidhihirisha tena. Wanashuhudia kwa macho yao, nyuma yao bahari ikifunga, yani maji yakirudi mahali pake, na adui wote wakiangamia. Siku 40 baadaye wamesahau. Wewe na mimi tumeona maajabu gani ya kutufanya tusisahau? Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walioshuhudia ishara na ajabu za kutosha za Mungu, baada ya siku 40 wanahoji uwepo wa Mungu, wanahoji uhai wa Mungu, wanahoji kutokuwepo kwa Musa. Huyu Musa ameondoka na hatujui yaliyompata, na tutengeneze sanamu tukaiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na kumalizia kwa habari ya kanisa la Efeso, kwa habari ya kanisa la Efeso, kama ambavyo tunalisoma kwenye Ufunuo 2:1-7, Ufunuo 2:1-7, tunaona jinsi ambavyo vyama vya siri vilipenyeza ndani ya kanisa na kusababisha upotofu mkubwa. Mababa wa kanisa ambao wameandika mambo mengi kuhusu upotofu huo kwenye kipindi cha mwisho cha karne ya kwanza. Tunaona kwa mfano mmoja wa mababa wa kanisa anaitwa Origen, yeye aliishi karne ya 3. Lakini baba mwingine wa kanisa aliishi karne ya 4, Jerome, wakieleza jinsi ambavyo kanisa kwenye zile karne za kwanza lilivamiwa na shetani akawa ametekeleza makusudi yake ya kuliharibu kanisa. Tunatakiwa kufanya nini? Tunatakiwa kufanya nini? Cha kwanza, kama kanisa la siku za leo, kitu ambacho tunatakiwa kujifunza kutoka kwenye kanisa la Efeso, moja ni kuhakikisha kwamba kanisa linadumisha uhai wake wa kiroho. Kanisa lina na Wakristo pamoja wanadumisha uhai wao wa kiroho, yani kusisitiza mambo yale ambayo yatatia moyo, yatafanya kanisa kama taasisi, lakini kama mtu mmoja mmoja kuhakikisha na kudumisha uhai wa kiroho. Encourage things to ensure that Christians maintains their spiritual life. Lakini cha pili ni lazima tupigane au tupambane na giza. Lazima tupambane au tupigane na giza na nguvu za giza ambazo zinajaribu kuligubika au kulishambulia kanisa. Combating the spirit of darkness. Combating the spirit of darkness. Haya ni mambo mawili ambayo kama kanisa tunaweza tukajifunza kwa kanisa la Efeso. Kumbuka kwenye ile Ufunuo 2:1-7 Yesu anayasema haya. Cha kwanza kwenye ile kasoro anayoisema, anasema nina neno moja na wewe kwamba umeuacha upendo wako kwanza. Nina neno moja nawe ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Kwa hiyo kanisa la Efeso lilipoa katika habari ya kuhubiri Injili kwenye core mission, kwenye lile jambo muhimu kabisa walilotakiwa kulifanya, kwa sababu walikuwa wamekaza kupigana na zile imani za uongo zilizolikabili kanisa. Kwa hiyo wakati tunakabili au tunapigana vita vya kiroho, bado lazima tudumishe, tu maintain ile hali ya kiroho, the spiritual atmosphere, lazima tuidumishe, tusiache kufanya hilo. Lakini kingine, tuhakikishe kwamba tunadumisha ile hali ya uinjilisti, evangelism. Uinjilisti ndio uhai wa kanisa. Uinjilisti ndio uhai wa kanisa. Mbali na kwamba hupeleka ujumbe kwa watu wapya, lakini hulifanya kanisa kuwa hai, hulifanya kanisa kuto kutulia, kwa sababu kiacha habari ya uinjilisti kuna hali ya kutosheka, contentment, kutulia kwamba sasa watu wamehubiriwa, wako kanisani. Waswahili huwa wanasema, wana msemo mmoja, wanasema kuku wa kwangu manati wa nini? Ya nini? Kuku wa kwangu manati ya nini? Wakiwa na maana kwamba kama kitu umeshakipata, kama kuku unaye, yuko kwenye nyumba, yuko kwenye tenga, huhitaji manati kumpiga ili kumpata. Na hii ndio hali tulio nayo Wakristo, kwamba Wakristo ni wa kwetu, hatuhitaji tena manati. Yaani hatuhitaji nguvu kuwa maintain hawa. Tunajua Jumapili atakuja tena ibada, na pengine tumeweka visheria fulani hivi ambavyo vinatuthibitishia kwamba huyu hata kama akiruka Jumapili moja au ya pili au ya tatu lazima atakuja. Nasema tusipokuona jumuiya hatumbatizi mtoto wako. Tusipokuona jumuiya, ukitaka kufunga ndoa hatutafunga. Kwa hiyo unaweka visheria fulani vya kuhakikisha kwamba kila baada ya muda atakuja. Wakati mwingine pengine tumeweka baadhi ya makanisa kuna ahadi za sadaka. Kwa hiyo kule ni namna ya kwenda kumonitor, kwenda kuwachungulia huyu ametimiza sadaka yake. Ukiona hatoi unasema kwani huyu siku hizi anakuja kanisani? Je, hii inatosha? Amekuja Jumapili moja kanisani, unajua kinachoendelea kwenye maisha yake katika siku sita zilizobaki? Je, tunajua hali zao za kiroho kwenye siku sita zilizobaki? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kuna changamoto zaidi ya kufikiria na umuhimu wa kanisa kufikiria ni namna gani tunaweza tuka maintain hali ya ukiroho ya kanisa kama taasisi, lakini hali ya ukiroho ya kanisa kama Mkristo mmoja mmoja. Katika kanisa la Efeso pia tunaposoma katika hii Efeso 2:1-7, moja ya vitu ambavyo vimetoa au vimefanya kupoza ukiroho wa kanisa, ingawa sio katika kanisa la Efeso, kwa sababu katika kanisa la Efeso Yesu analipongeza hili kanisa, ile Efeso 2:6 anasema, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Kwa hiyo kwenye kanisa la Efeso waliweza kukataa matabaka ya kitu kinachoitwa walei na wapakwa mafuta. Walei, the late, na wapakwa mafuta. Ni muhimu kanisa kuwa na uongozi, ni muhimu sana kanisa kuwa na uongozi. Lakini uongozi katika kanisa haukutegemea, Mungu hategemei uongozi katika kanisa kuweka matabaka ya kiroho. Uongozi katika kanisa kazi yake ni kwamba Mungu kuna mahala atakuwa anapitisha ujumbe. Ni kwamba lazima pia Mungu atunyenyekeshe chini ya watu wengine ili tujifunze. Bila kunyenyekea, bila kutiishwa chini ya mtu mwingine, kujifunza pia kunakuwa ni kugumu. Kwa hiyo hili ndilo kusudi la Mungu kuwa na viongozi. Lakini jana tuliona Mtume Paulo akiongea wazi kwamba wengine wanajifanya kwamba ni mabwana juu ya mitaa yao, au akaonya kwamba msijifanye mabwana juu ya mitaa yenu. Kwa hiyo Paulo alikuwa akionya ya kwamba ile Petro wa kwanza, sio Paulo, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Na alikuwa akiliasa kanisa, akiasa kuhusu swala la kuchunga watu. Anasema Petro, Mtume Petro kwenye hii wa Petro wa kwanza, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenza wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Bwana lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Na wasihi wazee walio kwenu. Paulo anasema nalikuacha Krete ili uyatengeneze mambo yaliyosalia na kuwaweka wazee kwenye kila mtaa. Kwa hiyo inaonekana ulikuwa ni utaratibu wa kanisa la kwanza, baada ya kusimika kanisa, baada ya kuwahubiria watu, kukaa nao kwa muda mrefu wa kutosha kuwahubiria, lakini baada ya hapo kuacha wazee ambao wataendelea kulichunga kanisa, kama ambavyo leo pengine tunafanya katika mitaa yetu. Tuna wazee wa mitaa ambao kimsingi ni wachungaji wa maeneo yao. Kwa hiyo Paulo anasema nawasihi wazee walio kwenu. Mstari wa pili anasema lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Kwa hiyo hawa wazee kumbe walikuwa wachungaji. Sasa mstari wa 3 anasema wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Kwa hiyo kumbe lengo la Mungu kuweka viongozi hawa wazee ni hawa wazee wawe vielelezo kwa watu wanaowaongoza, Wawe vielelezo kwa watu wanaowachunga na si kutengeneza matabaka ya kiroho. Kwa hiyo Yesu anapoongea kwenye ile Efeso 2:6 analipongeza kanisa la Efeso kwa sababu lenyewe liliweza kwenda sawa sawa, likakataa mafundisho anayoyaita mafundisho ya Wanikolao, mafundisho yenye kutengeneza matabaka. Jambo ambalo kwa nini hiki ni kibaya tunapomalizia? Mtu yoyote usipompa wajibu, mtu yoyote usipompa wajibu wa moja kwa moja, huwa na hali ya kutegemea kwamba kuna mwingine anatakiwa afanye au afanye zaidi. Ndio maana leo Wakristo ni rahisi sana kusema mchungaji niombee, mtumishi niombee, kwa sababu anaamini kwamba yeye hana wajibu wa kuomba. Anaamini kwamba anayepaswa kuomba zaidi ni mchungaji. Anaamini kwamba wanaopaswa kuomba zaidi au kukemea pepo ni watumishi na sio yeye. Lakini Biblia inasema, nimewapa ninyi mamlaka na mtatoa pepo, mtaponya wagonjwa. Hasemi watumishi, hasemi wachungaji, anasema Wakristo. Kwa hiyo kila Mkristo lazima aweze kufanya haya mambo. Kwa hiyo ukiondoa hiki, kanisa linalala. Kuna watu wanaodhani kwamba haya ni mambo ya watu fulani fulani, lakini inaleta hali ya kuona kama Roho Mtakatifu anagawa karama na vipawa na huduma kwa watu wachache tu. Ni kweli anagawa kwa huyu hiki, huyu hiki, lakini kuna vitu ambavyo sio vipawa maalum ambavyo atapewa huyu tu. Kuna vitu ambavyo lazima wote kama Wakristo na kama kanisa tuweze kuona kila mmoja ana nafasi ya kufanya. Shida ya kuweka madaraja kwenye kanisa ni kuwa na kanisa lenye watu wenye nguvu sana za kiroho pale juu, alafu wengine wote ni wanafuata tu. Tumshukuru Mungu.